Wamekimbia wote, tuko wenyewe hapa. Jipigieni makofi wananchi. Kwanza kabisa, kabla sijazungumza mengi, naomba wananchi wote mikono iwe juu. Kuna wimbo nataka tuuimbe hapa. Wote wananchi mikono iwe juu. Wote mikono iwe juu. Alafu kwa sauti kubwa yenye kujiamini yenye mamlaka tunaimba zile herufi tatu kwa sauti ya juu. Twende wananchi. GSM, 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 GSM. Asanteni sana. Nimetangulia kuwaambia tuimbe kwa sauti ya juu kumwimbia bosi wetu Ghalib Said Mohamed kwa sababu sisi Jumamosi Young Africans eneo la mzunguko lote ni bure. Na toka eneo la mzunguko limetangazwa kuwa bure, bosi wetu hakuna mahala popote amekuja kutusimanga, amekuja kutusema, amekuja kusema kama anapata hasara. Makofi mengi kwa GSM. Ofa hii kama wangepewa watu wengine, ofa hii kama wangepewa watu wengine, saa hizi dunia ingetambua, dunia ingejua kama bosi amepata hasara. Makofi mengine kwa GSM. Tuimbe tena GSM, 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 GSM. Naam. Lakini ukiondoa GSM pale Yanga tunaye mtu mmoja mwenye akili nyingi kweli kweli. Tunaye mtu mmoja mwenye akili nyingi kweli kweli. Wakati wananchi tunamchagua kumweka madarakani, walituambia Yanga tumechagua msela. Walituambia Yanga tumechagua kijana muhuni muhuni. Hivi ninavyozungumza na nyie mpaka sasa hivi kombe la ligi kuu liko makao makuu ya klabu ya Yanga toka tumemchagua Engineer Hersi Said. Hivi ninapozungumza na nyie, medali ya CAF, sio mabati, medali ya CAF pekee Tanzania ipo makao makuu ya klabu ya Yanga. Sasa mimi nitasema Engineer Hersi, nyie mtamalizia huna baya. Engineer Hersi, sauti hazitoshi. Engineer Hersi, Engineer Hersi, Engineer Hersi. Upande wa kule kuna ndugu zetu wawili na waona wanatabasamu, na hii ilikuwa ndoto yao siku moja
Sauti.
DJ mwenzetu, makofi mengi kwa DJ. Kajifalisha nguo ya njano atudanganye danganye. Bwana, ikizima tena na kuleta hapo wananchi wa dili na wewe. Kabule. Sasa ndugu zetu wale wakatamani injinia awe kiongozi wao. Mungu akaenda kujibu maombi yao na injinia akawa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Injinia huna baya. Injinia, injinia, injinia hana baya. Na mwaka huu sisi wananchi baada ya kumchagua Engineer Hersi Said, mwaka huu tumetinga robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo kweli kweli. Na tumewaambia ndugu na jamaa zetu ambao miaka mitano mfululizo walikuwa wanaishia robo fainali, tumewaambia mwaka huu wakubwa tumekuja kuwaonyesha jinsi ya kuvuka robo kwenda wapi. Miaka yote wanakwenda bila mkubwa wa kuongoza. Mwaka huu wakubwa tupo na tutawafundisha namna ya kufuzu robo fainali kwenda nusu fainali bila kuchoma uwanja wa mtu moto. Itapigwa boli na tutashinda kwa viwango vyetu. Hata robo ya mtu utafukuliwa uwanja wala hautafukuliwa chochote kile. Yanga timu tunayo hatuna? Timu tunayo hatuna? Huwezi kuwa umesajili Pacome na Azizi uende ukafukue uwanja. Hiyo sio sifa ya Yanga. Makofi mengi kwa injinia. Ndugu zangu wananchi, tumeshazungumza mengi tangu tumeanza hamasa yetu, na leo tukasema tufunge hamasa zetu za mitaani hapa Tandika, na mwanzo mwenezi aligusia, Tumemalizia Tandika kwa sababu Jumamosi tunataka tuende kuwatandika Mamelodi Sundowns. Ndio maana tumemalizia hapa. Jipigieni makofi mengi sana wakazi wa Tandika. Hapa Tandika kwenda Benjamin Mkapa hata kwa miguu unafika. Uongo kweli? Uongo kweli? Hiyo tunataka mkawe mashabiki wa kwanza wa mfano wa kuwahi Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yenu Jumamosi. Mkapa kunaendeka kuendeki? Kunaendeka kuendeki wananchi? Tunataka Tandika mkaweke huo mfano. Leo tunafunga hamasa zetu hapa Tandika siku ya Alhamis, na kesho siku ya Ijumaa tutaiacha ipumue, kwa sababu ndio siku pekee ambayo Afrika itajua Tanzania kuna mechi mbili za robo zinachezwa. Mpaka leo hii ukienda Ghana, ukienda Ivory Coast, ukienda Gambia, ukiwaambia Tanzania kuna mechi gani, wanajibuje? Ni Yanga na Mamelodi. Kesho ndio angalau watasikia kwamba kuna mechi nyingine kumbe ya robo inapigwa hapa, kwa sababu sisi ni watu wa amani na tumekuwa watu wa ungwana mara zote. Tunawaacha watani zetu kesho kidogo waende mjini, Afrika ijue kwamba wana mechi. Na mimi niwaambie, serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitusisitiza sana tuwe wazalendo sana. Na mimi nawaomba wananchi kwa dua moja, wala tusiweke unafiki, kwa dua moja, Mungu aliyempangia kushinda kesho inshallah na ashinde, tuseme amina. Aliyepangiwa kushinda kesho na ashinde, amina. Sisi hatutaki mambo ya kusumbua sumbua watu. Anayejua kesho na ashinde, tuseme amina. Kama wanajua washinde, si ndio bwana? Sisi ni wazalendo na tunasema anayejua kesho dua zetu ziende. Tumefunga sisi, dua zetu zinaenda moja kwa moja. Anayejua afanyaje? Hatuna haja ya kuombea watu. Tumesimama Mwenyezi Mungu mjalie anayejua siku ya kesho apate matokeo mazuri. Ukiona hujashinda ujue ufanyaje? Hujui. Sasa sio kosa letu. Ukiona hujashinda ujue ufanyaje? Hujui. Sio kosa la Yanga. Sisi Yanga tumeshaiambia Afrika Jumamosi, wachambuzi wamesema mpira huo una matokeo matatu. Sisi Yanga Jumamosi mpira una matokeo ya aina moja tu. Aina moja tu. Ni either Yanga ashinde au Mamelodi afungwe. Hakuna cha tofauti. Yaani ni Yanga atashinda na Mamelodi atafungwa. Tunazungumza kwa sababu tunaiamini timu yetu, tunaamini viongozi wetu, alafu na sisi mashabiki tunajiamini sana. Hii klabu yetu imeanzishwa mwaka 1935, miaka 89 iliyopita. Klabu hii eti ije itishiwe nyau na Mamelodi, watoto wa juzi? Hapana, hiyo sio Yanga. Na ndio maana tumewaambia wachague pande za kutamba, sio kwetu Yanga. Wachague pande za kutamba, sio wapi? Sisi hakuna mtu wa kutambia Afrika hii. Na Jumamosi tunaenda kuweka mfano. Ndugu zangu, mmewasikia wachezaji hapo wakizungumza, muda huu wanakwenda mazoezini. Lakini Captain Dickson Job ambaye ameiongoza timu yetu kwenye ile michezo 9 ambayo tumegawa magoli matano matano, Captain Dickson Job alivaa kitambaa kwenye michezo 7. Maana yake tumeongea na mtu ambaye ni mtaalamu wa kusimamisha mnara. Aliyezungumza hapa ni captain ambaye ni mtaalamu wa kusimamisha. Dickson Job alivaa kitambaa Novemba 5. Sitaki kumalizia, waandishi wako wengi hapa. Dickson Job alivaa kitambaa Novemba 5. Tukaimba mwisho pale, tabulele tabulele. Sasa tumewaambia Mamelodi wakijichanganya wakaja na maelekezo haya ya Juma na Uledi, wakijichanganya mnara wetu wa 5G utasimama tena Benjamin Mkapa Jumamosi. Zamani tukiwaambia watu na kwenda kumpiga mtu nyingi, alikuwa anaibuka mtu nyuma yetu anawaambia waongo hao hawana uwezo. Sasa hivi tukiongea tunakwenda kumpiga mtu nyingi, hamna mtu anainua mdomo wake hapo.
Wote kimya, wanajua Yanga hatutanii, na Jumamosi hatutanii kweli. Tunakwenda kucheza mechi ya maisha yetu, tunakwenda kucheza mechi kana kwamba hakuna mechi ya marudiano. Jumamosi na waahidi wananchi, mimi nimekwenda mazoezini mara zote. Jumamosi kama mlihisi Yanga iliyompiga 5 Novemba 5 mtu hapa ndiyo Yanga bora, bado hamjaiona Yanga bora. Kama mnahisi Yanga bora iliyompiga Belouizdad goli 4 hapa, niwaambie wananchi, bado hamjaiona Yanga bora. Yanga bora mtaiona Jumamosi Benjamin Mkapa pale 3 kamili usiku. Tutakwenda kuionyesha Afrika sisi Yanga tunafananaje, na ndio siku hiyo. Wachezaji wametuambia wao 100% wanakwenda kufanya jukumu lao, lakini sisi mashabiki tukatekeleze pia majukumu yetu. Tumetangaza mzunguko ni bure, na watu wameanza kunyatia nyatia siti za kuingia mzunguko. Uongo kweli? Ofa yetu upele unawawasha wao. Sasa niwaambie wananchi, namna pekee ya sisi wananchi kujaa ni kuwahi mapema Benjamin Mkapa. Wakishashiba futari wakiwa na mawazo ya kuja, tunawaambia ndani kumeshajaa. Wenye shughuli wanajiandaa na shughuli yao, nyie kaangalieni nyumbani. Sisi tukiwahi na tukijaa Benjamin Mkapa, hakuna mtu mwingine ambaye sio Yanga ataingia na yakaa kwenye nafasi zetu. Mkiona watu wengine wameingia, maana yake sisi Yanga hatujafanya jukumu letu. Tumeruhusu watu wengine wawahi kwenye shughuli yetu. Tukifanya shughuli yetu tukawahi Benjamin Mkapa, hakuna mtu ataingia pale kwa sababu uwanja utakuwa umeshajaa. Tutawahi Benjamin Mkapa, tuwahi wananchi? Tutawahi hatuwahi? Shughuli ni ya kwetu na hatutaki kolabo na mtu. Sisi mame tunawamudu wenyewe. Shehe, wenzako wako unyamasa, umefuata nini huku? Hebu njoo, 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 njoo.
Panda juu hapo.
Njoo. Ndio wale nilowaambia.
Pandisha juu. Pandisha juu. Kwenye msafara wa mamba. Kwenye msafara wa mamba.
Yanga kubwa. Inabidi aje tuwaone Yanga wanafanyaje mambo yao. Eh bana, kwema, mpe maiki bwana. Kwema.
Kwema bwana.
Uko vizuri?
Safi sana. Wananchi,
Hiyo sio kazi yako. Tulia hapo. Hiyo sio kazi yako. Haya bwana, wewe tujuze kilichokutoa kwenu kukuleta kwenye shughuli ya wananchi ni kipi? Hem, tujuze.
yaani cha kwanza sikuamini kama mna uwezo wa kupata umati namna hiyo. Mpaka sasa hivi Mamelodi ashakufa tatu. Wananchi, mimi naamini kitu kimoja. Mpira sio uganga, mpira sio uchawi, mpira ni uwekezaji. Na kwa sasa timu yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania, timu yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania ni Yanga peke yake.
Ndio. Bwana, kwenda wapi huyo? Mzuie bwana, mzuie huyo. Mzuie huyo. Asikie maneno ya mwenzake, tulia wewe. Waambie baba.
Watanzania mmezoea kudanganywa sana.
Mlete, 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 mlete huyo, mlete huyo. Kumbe wako wengi hapa. Kumbe wako wengi. Wamejificha, tumewaona. Mlete huyo. Haya, mlete na mwenzako. Haya, wajadiliane. Haya, kaa hapa. Jadilianeni.